Maji haya yanategemewa na sehemu nyingi, Nyankumbu, huko wapi, Bomani, ni hapa wanakuja.
Mpaka Nyankumbu, mpaka Nyamarembo.
Na hivi ndio vyombo vya asili, unaona kama Rwenge, Bibi Hadija, Nyamalembo. Kwa hiyo sasa haya maji kulingana na ndege jinsi walivyo, kidogo yameshaleta changamoto, watu wanasema maji haya sio mazuri, unaona kidogo yana vimelea vya wadudu, lakini kulingana na ile changamoto, na sio kweli eti yana vimelea, mazingira ndio machafu kwa sababu anakunya. Kama ni maji tunajitahidi kuyafanyia usafi, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano viongozi wake kidogo waendelee kutusikiliza na sisi wananchi. Unaona tunahangaika kiwastani, angalia hata uzio jinsi ulivyo. Unaona. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kulikuwa na uwezekano rahisi haya mamiti wangeyapunguza kidogo.
Walipanue mpaka huko na huko wapanue.
Unaona tungeruhusiwa ili tuyapunguze, tufanye tuyafukuze haya mandege. Maana na hakuna kisichowezekana, ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari. Unaona kama ndo anawezekana kuhamisha wanyama, inakuwaje hao ndege wanashindwa kuwahamisha? Unaona maana tuwako kwenye makazi ya watu na maeneo ya kisima. Na hisi mmezunguka kila pande, mmepaona mazingira kiasi sio mazuri, na vile vile wananzengo wa huu mtaa kero zetu wanamwaga uchafu huku, na wao wananzengo ndio tena wanapeleka habari mbaya kwamba eti maji ya huko machafu, mazingira ya huko machafu, na ni nzengo za hapa hapa tu majirani tunaoishi.
Wakisha yatoa haya, ndege zitajisaidia kwa huko, hayataweza kutua humo, na maana hata kama maji yataenda sawa, lakini wadudu watabaki hamo mule. Wewe uweze kaona palivyokaa, panaonekana kabisa, yani pako vibaya kabisa.
Mm. Mm.
Ingawaje mwenyekiti alisaidia kwa hapa, lakini hajasaidia inavyotakiwa.
Mm.
Hata nyewe mmeonaje?
Mm. Hali mbaya sana, hali mbaya kwa sababu
Eh? Yaani wangekubali tu. Sawa. Ila haya ya
basi sawa, tumepokea haya na
Sema tunashukuru, tunashukuru sana.
Tunashukuru sana.
tutapeleka salamu zenu.
Angalia hata maji.